Bana, ndugu zangu wadau wa Bongo 24, hakika mnaniheshimisha sana kwa sababu the way ambavyo mnazidi kuichagua ndio vile ambavyo mimi nazidi kuletea zile exclusive kila kukicha. Leo tena nimekuja kupiga story na my brother Niva Super Mario nje leo kwenye kibustani, kwa sababu kila siku tunapiga story ndani, leo tukaona kwa sababu shemeji yangu bwana anaendelea kumalizia iftari bwana jioni ya sasa hivi. Niko na my brother Niva bwana, tutoke nje kwenye bustani kidogo tupige story mbili tatu. New Niva, new life. Ah, brother vipi?
Tusizungumzie wasanii wengine leo. Wa Bongo Flava mimi sitaki.
Hapana.
Nishasema siwezi kumzungumzia mtu.
Mimi sinajua sasa hivi new life.
Yeah.
Unazungumza story nyingine kabisa.
Yep.
Hilo sinichoke bwana, si unajua mimi msumbufu lakini.
Ukai kwanza hapa mambo sijui nini sijui nini.
Sawa. Bwana leo my brother nataka tupige story kwa msanii mwenzenu hususan ambaye katika kipindi kama hichi amekuta na matatizo mengi sana, Zimwi. Hivi sasa hivi amekuwa wasanii wengi wakimpigia mnada wakimzungumzia kwamba yupo katika hali ngumu, anaumwa na ana maradhi mazito. Nikasema nije nizungumze na wewe brother yangu, pengine baada ya kusikia na wewe hizi taarifa, ni vipi ambavyo wewe uliweza kuzipokea na tumzungumziaje Zimwi kwenye hili?
Of course nimejisikia vibaya kwa sababu Zimwi, hata ukiangalia movie yangu ya Mkalimo nilishoot na Mzee Majuto na marehemu pia mwingine ni Mzee Jengua, na akiwepo na Zimwi pia nimeshoot naye. Na hadi juzi kati katika vituko vya Mtanga nilishoot pia na Zimwi. Na of course nilikuwa nashoot naye akiwa anaumwa. Na Zimwi pia mimi alinipigia simu yeye anaumwa. Na nimeona clip imetembea sana mitandaoni kwamba kuhusu kumchangia Zimwi na hali yake ni mbaya, sababu yeye ni Bongo Comedy. Ila mimi nasema ukweli tu kwamba mimi namuomba sana Steve Nyerere. Japo watu wanamsema vibaya Steve Nyerere, Steve Nyerere ana msaada mkubwa sana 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 kwa wasanii. Steve Nyerere ni mtu ambaye kiukweli aliweza kujitolea hadi gari katika msiba wa Eliki kumpeleka Mwanza. Lakini wasanii pale walikuwa Bongo Comedy walikuwa na 700,000 tu. Lakini pia najaribu kuongea haya kuhusiana na Steve Nyerere. Hata mimi pia nimesema nikifa msiba wangu agewe Steve Nyerere. Hii nimeongea kwa mara 5 sasa. Kila interview za mwanzo zilizopita za miaka iliyopita nilikuwa nasema sana kuhusu Steve Nyerere. Unajua mimi nitafikishwa, nitazikwa vizuri kwetu kijijini kwetu, na pia mamangu atapata lambelambe ya kutosha kupitia Steve Nyerere. Hata katika msiba wa Shalo Milionea, Steve Nyerere pia alitoa msaada mkubwa sana. Hata msiba wa mzee wetu Mzee Majuto pia ingekuwa amesimamia Steve Nyerere, msiba tungeupeleka pale Mkwakwani Tanga. Lakini viongozi tena wa sanaa na vitu vingine, ndio maana msiba ukawa nyumbani. Leo mtu yuko hai anaumwa, kuchanga hizi laki mdiva anaweza kachanga laki tukajipiga piga wengine sasa ni kibao Bongo Comedy wakachanga changa laki. Ila mtu akifa unakuta kuna watu wanakuja watajifanya ndio wanamjua na watachanga kulikoni hata ugonjwa wa Zimwi, labda wanahitaji milioni 1,500,000. Lakini watu wanaweza wakachanga hata milioni 30 na katu milioni 28 na 500,000 ingeweza kuwa ni msaada yeye kuanza kuishi maisha mapya.
Kwa nini binadamu wafanye hivyo?
Na ndio maana mimi na Watanzania wanaangalia interview. Yule ni waziri wa sanaa, tamaduni na michezo. Sanaa zote ni za kwake. Akamwambia labda hata Mheshimiwa Jakaya pale, hata mama pia, Mama Samia, rais wetu wa Tanzania. Umeelewa? Dokta wetu jemedari. Akamwambia kwa sababu mwenzetu ana fursa ya kukaa nao wale viongozi mara kwa mara. Leo Zimwi anaumwa, legenda, msanii mkubwa yule. Ugonjwa wake kwa wiki inatumika 700,000. Tusiweke eti Bongo Comedy, Bongo Movie na Bongo Flava. Sisi wote ni wasanii ambao tunasimamiwa na wizara moja. Michango watu washachanga kila siku. Ila kupitia Steve Nyerere mimi ninaamini na nina uhakika Steve anaweza kalibeba lile jambo. Kwanza Steve, kama ungemfuata Steve na kumwambia mawili angetokea. Pale pale mfukoni akauza shida ni nini, hospitali gani mpeleke, ni si nini, akapiga simu au akatoa hela ama akavuta hela benki kuingia katika simu akawatumia kupitia miamala ya simu. Na kingine akasema kila kitu niachieni mimi. Ama Steve ana uwezo wa kumfuata bosi yoyote, tajiri yoyote, kiongozi yoyote, Ama kuwaambia wadau wa tasnia, huyu msanii anaitwa Zimwi anaumwa kadha kadha kadha, matibabu yake kadha kadha kadha. Mimi kama Steve Nyerere nimefanya kadha kadha kadha, nahitaji msaada wa kufanyiwa kadha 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 ili mwenzetu afikie kadha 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 au kuwa uraiani.
Na jambo zuri ni kwamba Steve Nyerere hivi juzi tu hapa alimsaidia Zimwi. Nafikiri alimchukua, kuna vitu alivizungumza, then alimpeleka hospitali Muhimbili.
Zimwi.
Yeah.
Ndio maana namuomba tena Steve Nyerere basi aendelee kusimamia hili. Steve hata kama ukimtukanaje, lakini katika watu ambao mimi muda mwingine natamanigi hata angekuwa marais wa shirikisho la filamu Tanzania. Yaani shirikisho la filamu Tanzania. Mimi ukiniambia sasa hivi nichague rais, mimi nitamchagua Steve tu.
Kwa nini?
Of course ni mtu ambaye ana misaada na watu wengi sana na pia amesaidia watu wengi sana. Steve hata umtukaneje, mimi pia nishamtukana Steve. Na nikamwomba msamaha Steve na nikampigia simu Steve akaniambia, Niva, mimi sina shida na wewe. Ukubwa jalala jinga lako. Sina kosa naye mdogo wangu, wewe umefanya kwa utashi wako. Ila kwa sababu umeomba msamaha ushajua tayari umekosea wapi. Lakini katika watu ambao wamekasirika kwa nini Niva kaja kuishi Tabata ni Steve pia.
Kwa nini?
Steve alijiuliza kwa nini Niva katoka Kinondoni kaenda kuishi Tabata? Yaani kwa nini kaenda kuishi mbali? Na sehemu nimezaliwa Kinondoni, nimekulia Kinondoni. Wasanii wenzangu wengi wakubwa wanaishi huko Mbezi Beach, Madare, Sigo basi. Lakini mimi nimechagua maisha kokote, nimependa tu mwenyewe Tabata. Kina Duma wote, lakini sasa hivi mpaka nimeamua kwamba sitaki kumzungumza msanii yoyote. Lakini kwa Zimwi lazima niseme, lazima tuombe kwa Steve Nyerere amsaidie tena Zimwi. Kama alimchukua akampeleka hospitali, Mungu ambariki, ila asimalizie pale hajamaliza. Amsaidie Zimwi. Zimwi ni msanii mkubwa na ni comedian. Na Steve Nyerere pia kama mjui pia ni comedian. Kwa hiyo bado mikarata yangu naamini kupitia Steve Nyerere atatoa msaada mkubwa na zaidi na zaidi kumsaidia Zimwi. Sisi wasanii wa Bongo Comedy tutaishia tu kuchanga 50,000, laki, mwingine atakuwa na 10,000, 20,000. Sio wote wenye hali nzuri. Yep, sio wote wenye hali nzuri.
Lakini pia pengine kupitia Bongo Movie tayari kuna vikao pengine vishawekwa au kuna mambo ambayo yanaendelea, mchakato kwa wasanii kuweza kusaidiana kwenye hili.
Sijajua kwa sababu kuna chama cha wasanii wa filamu, kuna chama cha wasanii wa Bongo Comedy, Tanzanian Comedy, pia kuna group la Tanzanian Comedy ambao kiongozi wao ni group kama group la WhatsApp la comedian wa Dar es Salaam. Kiongozi wao ni Tini White. Kuna Tanzanian Comedy, kiongozi wao Sumaku. Kuna Bongo Movie, zamani alikuwepo Mwakifamba, akaja akaachia ngazi akawa Elia Mjata. Sasa hivi kuna mchakato kumtafuta rais. Ila mimi ukiniambia nichague rais ningekwambia tu ni Steve Nyerere.
No doubt.
No doubt, no doubt. Yaani yule ndo alitakiwa awe rais kabisa. Sijui kuna sehemu gani hapa, labda kuna ujanja gani, sijajua. Hata kimkuu wa wilaya pia Kinondoni, mimi ningekuwa labda ni kiongozi ningemteua pia Steve Nyerere kulingana na misaada anayotoa. Sina maana kwamba naubaya na mkuu wa wilaya Kinondoni, no, sio kwa sababu Niva anakaa Tabata, no, mama yangu yuko kule Kinondoni Mwananyamala. Lakini michango hii itachangwa, ila Steve ni mtu pekee ambaye anaweza akajitolea na pesa nyingi. Ndio maana Mungu anambariki sana yule watu wanamuita mtu mfupi, wengine wanamuita Tivu wake, wengine dadi, wengine kila jina Tivu utampa tu, lakini yeye atajibu na ataitikia na atapokea na atacheka. Steve anapenda kucheka. Naamini kwenye hili Steve hawezi kucheka. Steve Nyerere atanuna. Yep.
Kama karata yako kubwa umeitupia huko, na Niva mimi sije kuona ni moja kati ya watu ambao huwa wanaongea ukweli na wenye fact zaidi ndani yake. Pengine kuna kitu ambacho Steve Nyerere katika macho ya kawaida tu ya Watanzania hawakioni, kitu ambacho kipo ndani yake ambacho kina huruma ya kuwasaidia watu ambao wanahitaji msaada kwenye wakati huu.
Steve, niseme ukweli, Steve ana utu sana. Katika watu 100% ambao wamepata msaada kwa Steve Nyerere katika wasanii wote wa Bongo Movie Tanzania, robo tatu wamesaidiwa na Steve Nyerere. Kuna walioshindwa kodi, walioshindwa ada za watoto, waliofeli maisha, waliokata tamaa, waliolia, ambao wanasema wana njaa, hadi kwenye vinywaji.
Steve chochote tutachomwambia papo kwa hapo, yeye atauliza tu shida ni nini, na muda mwingine na uhakika Steve huenda mfukoni hana kitu, ila alichokuwa nacho yuko lazi kugawana na wewe ili wewe usiende kuteseka. Ukweli mtu apewe akiwa yuko hai. Hawa Bongo Flava hawa ni ndugu zetu, jamaa zetu, ila pia na wao kama wameguswa wamsaidie tu huyu Zimwi, kwa sababu Mwana FA leo ni waziri, sio waziri wa Bongo Flava peke yake. Akubali akatae, Mwana FA ni naibu waziri wa wasanii, yani sanaa, tamaduni na michezo, yani kuanzia timu za mpira, Bongo Movie, Bongo Flava, sijui watu wa kuchonga, lelelelele, yani tayari ndio kiongozi. Yani ni kiongozi. Mimi waziri wangu ule, naibu ndio waziri wangu. Hata kama ni naibu, lakini ni mimi Steve Nyerere ni kiongozi ambaye mimi najua anasaidia Bongo Movie. Lakini nani huyu Mwana FA wa Tanga mwenzangu, ndugu yangu, najua ndio waziri. Pia na yeye ana haki ya kumsaidia Zimwi. Sio tu abague kwa sababu alikuwa Bongo Flava, yeye ni kiongozi, anatakiwa kubeba msalaba wa watu wote. Kuna malalamiko mengi sana ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri anatakiwa ayajue, lakini wanamficha ficha tu. Kuna wasanii wametoka mikoani huko, wametoka Mwanza, wametoka Mbeya, wengine wametoka Tunduma huko, wengine wametoka Arusha, wamekuja kufuata mikopo, wamekaa magesti, wengine mpaka wameacha mabegi.
No.
Lakini wanachukua mikopo na wasanii wachache. Of course alisimamia pia na hilo. Kuna Bongo Flava pia hawajapata mikopo, pia asimamie na hilo. Sijizungumzii mimi wa Dar es Salaam, nazungumzia yeye kama Mwana FA, asibague pia. Utofauti wake yeye ni Bongo Flava, sisi ni Bongo Movie, lakini yeye ndo waziri wetu. Kwa ugonjwa wa Zimwi haupo katika Bongo Flava wala Bongo Movie wala Bongo Comedy, yule ni anaumwa. Yeah, kwa pia kama waziri tunamuomba ambaye ni naibu na waziri mkuu pia tunamuomba. Ugonjwa wa Zimwi ni ugonjwa ambao anaumwa na anahitaji msaada. Akifa Zimwi amefariki msanii wa Tanzania. Tasnia yake ni filamu. Waziri wake ni waziri wa sanaa, tamaduni na michezo ambaye jina lake mnamjua vizuri tu, na naibu wake ni pia ni naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo ambaye jina lake mnalijua vizuri tu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tunahitaji msaada, Zimwi asaidie.
Kabisa kabisa. Basi
na Watanzania pia wanaona hii, tunaomba michango yao pia. Wako wahusika wakuu ambao Bongo 24 inaweza ikatoa namba ya kuchangiwa kwa Zimwi, walokopo nje ya nchi, ndani ya nchi. Bongo Flava pia tunawaomba, kina Harmonize tunawaomba, kina Mario tunawaomba, Bongo Movie pia tunawaomba, Bongo Comedy pia tunawaomba. Huyu anayeumwa ni mwigizaji. Akifariki tutajifanya tunatoa michango, tutalia sana misibani kwa uchungu, tutajifanya tunajuana naye. Lakini unaweza kushangaa tukakusanya hela nyingi kwenye msiba ambayo hiyo hela tungechangisha changisha, sasa hivi yuko hai angeweza kupona na hela alobaki akatumia kama chenji yake. Hayo ndio ni maombi yangu ya.
Basi sawa, shukran sana my brother. Sisi nafikiri tukapata kidogo, tayari ndio muda wetu.
Ndio muda ndio, nendeni bwana.
Alafu kumbe hapo nje kwako kuna tawi la Simba, alafu Yanga.
Anyway, tutajua kwa tarehe 16. Nendeni bwana.
Wa, tasamana.